So leo tupo na Cosignblack. Mnakumbuka siku ambayo nilikuwa napitia album ya Medibotion, niliwaambia kitu kuhusu Cosignblack, nikawaambia kitu pia kuhusu Elsy Wameyo, lakini leo tunaanza na Cosignblack. So Cosignblack mwaka jana, album ilitoka mwaka jana, si ndio, 2025, alitoa album yake ya kwanza inaitwa I Don't Wanna Graduate, hataki kuhitimu. Na nakumbuka kabisa kuna kipindi ambacho nilifanya mistari ya kwanza ya Cosignblack, niliwaambia watu bwana, this kid is mad talented, na watu inabidi mmuangalie vizuri. So unajua comment za TikTok, kuna watu bwana, sasa huyu, unaelewa watu kibao, but listen up guys. Mimi nimekuwa Kenya for a while. Kenya ndio kuna crazy rappers, I get it, but huyu dogo is different. I'm telling you, he's different. Cosignblack, niliwaambia, niliwawarn. Kuna watu wakanonaga mimi kama chizi, but listen up. So kwenye hii album ya I Don't Wanna Graduate, album ambayo Cosignblack amesema hataki kuhitimu. Cosign, kwani hutaki kuhitimu mzee wangu? Sipendagi ikikaa hivi. Nishazoea mambo yangu. Sawa. Album iko na nyimbo 14. Sawa. Yeah, kuna intro hapa, kuna First Day of School, kuna Champe, From Me to Me, Move, Mandela, Highs and Lows, On My Own, Dead Flowers, I Don't Wanna Graduate, London, Times Like This, The Godfather 2, na wimbo wa mwisho 14 ni wa outro. Whatever. Sawa, outro yenyewe noma sana. So mimi nimeipenda hii album, I'ma be honest. Sio kwa sababu namkubali sana Cosignblack. Of course yes, namkubali, lakini nimependa sana album because amefanya katika namna ambayo mimi waga napenda kuona album zinafanywa. Album ambayo ina mtiririko mzuri. Ukiangalia album title, ukaja wimbo wa kwanza, nyimbo alivyozipangilia na kila kitu, that's a good thing. Yaani jina la album linaendana na kitu ambacho kipo ndani ya album. Hicho ndo kitu waga mimi napendaga sana nikisikiza album, napenda kusikiza hiyo story na kila kitu. Na kitu kingine ambacho ameprove ni uwezo wake wa storytelling. Top notch bro, I'm telling you. Kuna hii ngoma inaitwa First Day of School. First Day of School, guys, ni noma. From Me to Me ni noma because mimi unajua pia nakuwaga ni storyteller, unajua. So hivyo. And then kuna ngoma inaitwa Dead Flowers. By the way, Dead Flowers is my favorite. Sawa. Yeah. And then The Godfather 2. So The Godfather 2 ndo ambayo leo tutaipitia mistari humu. Yeah, ni noma, ameshona mbaya. But before hatujapitia The Godfather 2, mimi nataka kwanza tusikilize hii ngoma inaitwa Dead Flowers. Ni bonge moja la story. Yo, Cosign, hii ngoma inabidi uifanyie video. I'm telling you. Find a way, shoot a video. Dead Flowers. To me niko na feeling kwamba ndio ngoma ambayo itakupeleka sana mjini. Watanzania tunasema hivyo yani. Natamani hii story ningeipata mimi. Hata mimi ningeipata hii story nisingeweza kuelezea namna ambavyo wewe umeielezea. So Dead Flowers. Acha tusikilize kidogo and then nitakupa highlights. Hii ngoma nzima inamaanisha nini, na kwa wewe kuielewa na kusikiliza vizuri na kuenjoy inabidi uende kwenye streaming platform zote ambazo unazijua, andika Cosignblack, album yake itakuja hapo, I Don't Wanna Graduate. Dead Flowers, let's get it. Dead Flowers.
Mapema.
You made a banger mapema.
How did I even get here? All these tears are flooding my pillows. I'm 19, but damn, I feel like a widow. See what this means, all my goals and dreams out the window. So Lord, please, I'm just a kid. Can't have a kid or
Namsikia Kendrick Lamar hapa anavyoelezea hii story yake, sauti yake alivyobadilisha hiyo tonation. Kendrick Lamar. Kitu kingine ambacho kilinifanya sana nipende hii ngoma ni hiyo beat.
Pam, pam, tindum, tindum. Kuna kama bassline chini hapa, tindum, tindum. Yo, that's the vibe to me. Hiyo ndio hicho tindum, tindum. Hicho kitu kidogo ndio kilinifanya niipende sana hii ngoma. Plus the story is lit.
I wanna go back in time for sure. I've learned my lesson. If there's any chance I could rewind it, we'd use protection. Nope, we'd use nothing 'cause we never would have done it. My sanity's on the line 'cause right now I'm going mental now. Kuna mse mwingine nimeambia except him. He ghosted. They came a day later and asked me like, are you sure? Bro, you know you went wrong. What you expecting? I'm expectant. I'm expecting your baby, so quit the question. And I wanna tell my parents, but can't handle the embarrassment. That'd be disappointed. My mom would probably be panicking 'cause what I feel, Nicole failed at raising me. Sijui nitafanya nini if my own parents started hating me? And so I asked him, I'm kinda confused. What should we do? He tells me, baby, I've been thinking, can you handle the truth? I don't wanna have a baby. The thought of it makes me crazy. Don't know how you'll take this, but I'd abort it if I was you. I swear in that moment I felt alone. I'm feeling weak, nervous, feelings I've never known. Wallahi niko lost. Ni ka nilikuwa solo all along. Does he really expect me to deal with all this on my own? But then I'm thinking, like, do I really wanna be a mom? 'Cause that means I'm done with school and my career's gone. What will my friends say? Wanauliza, what's going on? And if I keep it, he leaves. And if he leaves, I'm all alone. Then again, mi sina pesa ya mtoto itatoka wapi? I don't wanna bring a child into the world akuwe unhappy. Mtoto ni stress mob. I don't need that. Plus nikizaa ntalose mwili 'cause I'd probably be fat. And the shame, people will never look at me the same. Imagine bado sijazaa but I feel emotionally drained, insane. Jote life yangu sija figure out, so there's only one option, abortion is the way out. Have to do it.
I told you niggas. Narudia tena, I told you niggas, this kid is hot. Na bado mdogo, unaelewa? So imagine uwezo wake wa kuspit na kupangilia story. Sasa hivi uko hivi. Niliwaambia watu before, imagine this kid 5 years to come akiendelea kufanya hichi kitu anachokifanya, hakuna mtu ambaye atakuwa anamgusa hapa Kenya. Next time when I say shit, you shut and listen, because kuna watu tunasikia vitu ambavyo watu wengi hamsikii.
Habari yako? Nzuri?
Kuna watu ambao Mungu ametupa uwezo wa kuona vitu ambavyo watu wengi hamuoni. Na niliwawarn, niliwaambia. Tumalize verse ya pili, simalizi verse ya pili. Nataka wewe uende ukaisikiza hii ngoma, lakini nikupe tu story yake jinsi ilivyo. So story iko hivi. Jamaa amempa mimba demu wake, si ndio? Demu yuko na mimba, aelewi afanyaje. Jamaa yake pia naye amechanganyikiwa, aelewi afanyaje. Wote wako shule, wote bado wanafunzi. Huyu hataki kuwa mama, huyu hataki kuwa baba. Hiyo story nzima verse ya kwanza ni dem anaongea na mshikaji wake kwamba sasa tunafanyaje? Unajua nikisema nibaki nayo hata shule itabidi niache. Unaelewa mambo ya mimba na kila kitu kwa watoto wa kike. You get what I mean? Na jamaa pia anasema bwana, hii mimba ukiwa nayo pia itakuwa noma mwanangu, kwa sababu hata mimi sitaweza kumhudumia mtoto. So to make a long story short, huyo demu akatoa mimba. Sawa. So demu ametoa mimba, anampigia simu boyfriend wake. So jamaa yuko huku, yuko na stress, ndio verse 2 sasa. Verse 2 ni huyo jamaa sasa ashaambiwa, anajua demu ana mimba, jamaa yuko na stress, mimi bado mwanafunzi, unajua sikuplani kuwa na familia, sijui itakuwaje, stress zimekuwa ni nyingi, unaelewa, mtoto akija nitawezaje, mambo ni mengi. So jamaa hiyo time wakati anaongea hiyo story nzima alikuwa yuko on top gorofani huko. So the only option ambayo alifikiria ni kujiua. Sawa. Lakini verse 1 wakati demu ashatoa mimba, alikuwa anampigia simu mchizi kumpa taarifa kwamba oya, mi bwana mimba nishatoa, kwa kila kitu kipo nomo. Sawa. Lakini verse 2 jamaa wakati yupo anawaza, yuko juu gorofani anafikiria kujiua, alizima simu. Alizima simu ili bro, hata sijui kama mnaelewa bro. So Ninja aliamua kujiua ili huo mzigo wa kupata mtoto umkwepe, bila kujua kwamba demu alishatoa mimba bro. Yani noma ilikuwa ishaisha. Unajua, ungewasha tu simu, uonge tu na demu, umsikize tu demu anasemaje. Noma imeshaisha. The reason why nilipenda sana hii ngoma ni kwa sababu inaonyesha sometimes maamuzi yetu yanavyoweza kutucost, unajua. Mazee, kuna vijana wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya uoga. Anaogopa tu, sasa sijui jamii itanionaje, nimempa huyu msichana mimba, nitamtunzaje huyu msichana na mtoto, acha nijiue. Unajua msichana pia, kuna wasichana wengi pia Wamejiua kwa sababu hiyo, oh, nimepewa mimba nyumbani, mimi ndo mtoto wa pekee, wamekuwa watu wakiniamini mtaani, watanionaje, wataniona mimi malaya, acha tu ninywe sumu, pap, kunywa sumu na kufa. So ni kitu ambacho kinatokea sana katika maisha yetu ya kila siku. So nikionaga msanii au rapper ameweza kuchukua hiyo story na kuiweka kwenye mistari na kila kitu kikawa kina make sense, yo, shout out to you Cosign man. Na mapema you made a banger. Shout out to you guys. So nenda katafuta hii album ya Cosign Black inaitwa I Don't Wanna Graduate. Sikiliza ngoma zote, kasikilize Dead Roses, because hiyo ndo ngoma yangu favorite. Dead Flowers, I mean. Kasikilize Dead Flowers. Wewe nenda kasikilize album nzima and then njoo kwenye hii video, drop down your comment, niambie ngoma gani ni favorite kutoka kwenye album ya Cosign Black, I Don't Wanna Graduate, au vipi? Sasa bila kupoteza muda, oya, ngoma ziko nyingi humu, ngoma ziko nyingi, ngoma ziko nyingi sana, lakini bila kupoteza time, mimi nataka twende kwenye ngoma yangu ambayo yani leo ndio kitu ambacho kimenileta hapa. The Godfather 2. Inabidi pia niipitie The Godfather 1 kama ipo. You get what I mean? Sasa hapa ndo tunaenda kwenye bars. Ndo nakwambia hii album ni moja kati ya album noma sana because amebalance kila kitu, even outro. Outro pia ilikuwa ina bars kibao. Na sio hizi tu, bro, kila ngoma humu ina bars. Yaani nikisema nianze kupitia kila ngoma, kila ngoma bro ina bars. That's one thing you need to know. Kila ngoma zina bars. But sasa twende kwenye The Godfather. Kwanza bonge moja la beat bro. Hey, The Godfather 2, let's get it.
Yeah, it's Black, the Godfather.
Cosign.
Mapema, let's get it. You made a banger. Yeah, let's be quick. You know very well I've been sick. If you've seen it all but haven't seen me, you ain't seen shit. I got the wave, I'm about to turn some people seasick. Chances of them beating me are slim like a petite bitch. I paint pictures, niggas copy.
Jesus Christ. Niliwawarn. Oya, niliwaambia unajua nini? Eh? Anakwambia let's be quick. You know very well I've been sick, right? Wote tunajua. If you've seen it all but you haven't seen me, you ain't seen shit, bro. Kama umeona kila kitu na hujaniona mimi, haujaona kitu bro. Ndio kitu ambacho nimekuwa nikiwaambiaga. This kid ni noma. I got the wave, I'm about to turn people seasick. Seasick wave. You get what I mean? Wave ni mawimbi. Seasick. Sijui kama tunaelewana, unajua. Chances of them beating me are slim like a petite bitch. Slim, kibongo bongo tunaitaga vimodo, unajua mademu wale petite wembamba wembamba. So anasema chances za wewe kumpiga yeye ni slim, ni ndogo sana kama petite bitch. Umeona? So kuna wordplay, lakini pia kuna, nimependa sana nani, multisyllabic. Been sick, seen shit, see sick, petite bitch. Multisyllabic, vina vya silabi nyingi. Let's get it, Cosign man. Hey, crazy stuff. Leo nina furaha sana. Let's get it.
Very well I've been sick. If you've seen it all but haven't seen me, you ain't seen shit. I got the wave, I'm about to turn some people seasick. Chances of them beating me are slim like a petite bitch. I paint pictures, niggas copy paste. Parents work 9 to 5 jobs. I never grew up on a silver plate. I'm not a chooser, I survived on what my mama made. Wasn't the kind to quit, 'cause through the obstacles I found a way. I'm getting close, 'cause the devil's breathing on my shoulder. I'm a lover and I'm nasty. See shit is Casanova. Educated by the streets where they don't give out diplomas. And where shit is always messy like it's prime.
Jesus Christ. I told you niggas, man. I told you niggas. Kuna vitu vingi yani, kuna wa. Wa. I'm a lover and I'm nasty see shit is Casanova. Mnamjua Giacomo Casanova nyinyi? Huyu ni player wa miaka yote, Giacomo Casanova. Mtu hatari sana. Ingia akasome historia yake. Sasa anakuambia I'm a lover and I'm nasty see shit. Lover and nasty see shit. So hapo kuna nasty C, Lakini unajua nasty, kuwa nasty, see shit is Casanova. Sijui kama tunaelewana. Acha nilambe lips kwanza. Kwa sababu namuongelea Casanova, so lazima lips zilambwe. Educated by the street where they don't give out diplomas and where shit is always messy like it's prime Barcelona. Ooh. Messi, Lionel Messi. Ah, Jesus Christ. Ah, man. Crazy stuff going on, man. Cosign. Let's get it, man. Let's get it.
Close, cause the devil's breathing on my shoulder. I'm a lover and I'm nasty. See shit is Casanova.
Casanova.
Educated by the streets where they don't give out diplomas and where shit is always messy like it's prime Barcelona.
Give out diplomas. Barcelona.
I'm on the rise, ladies chasing me like I'm the bag. Shorties wanna hang in bond, you need chemistry for that.
Ah. Jesus Christ. Ah. Listen up. I'm on the rise. Ladies chasing me like I'm the back. Shorty wanna hang and bond. You need chemistry for that. Bro, mnajua kwenye chemistry kuna kitu kinaitwa chemical bonding. Yaani nyie madem kubond na mimi mnahitaji chemistry for that. Lakini pia si mnajua ile term ya hatuna chemistry, chemistry zetu haziendani. Ni kama mimi demu ambaye kuna demu nimekuwa nikimfukuzia sana muda mrefu, toka mwaka jana I think. Yeah, lakini leo nimepokea message yake, ameniambia kwamba sorry I'm not interested. So kulikuwa hakuna chemistry hapo, ndio maana akaniambia hivyo. Kungekuwa na any chemistry angekuwa yuko interested. You get what I mean? So shorty wanna hang and bond, you need chemistry for that. Chemical bonding.
See shit is Casanova. Educated by the streets where they don't give out diplomas and where shit is always messy like it's prime Barcelona. I'm on the rise, ladies chasing me like I'm the bag. Shorties wanna hang in bond, you need chemistry for that. What's the point of being real? It's a necessity for rap. You niggas fake sick and blacks get the remedy for that. Do the math.
Nigga, what's the point of being real? It's a necessity for rap. You get what I mean? Kuna umuhimu gani wa mtu kuwa real? Kuna umuhimu gani wa mtu kuwa mkweli? And then anakujibu kuna umuhimu. Yani huo kwa Kiswahili sijui naiwekaje. What's the point of being real? It's a necessity for rap. Yes. Wewe kama uko huko kwenye rap na uko real, this is not your space, brother. This is not your space. Hey, Cosign.
Blacks get the remedy for that. Do the math, you're a substitute, so you play nothing. Tell the pedophiles I got 16s, they ain't touch. Who's bugging? I'm chill dudes, I don't do weapons, but my bro carries one like he's calculating something. Yes, I'm a tech bro, but I'm software. Can't even get sick of this country.
Sikiliza. Crazy stuff going on, man. Crazy stuff going on. I'm so happy today. Listen up. Kuliko kuna hesabu somewhere zilikuwa za kusubstitute. Mimi si mtu wa math, but nakumbuka. Lakini substitute pia si mnajua Kiswahili ni mbadala. Unajua hata kwenye mpira, sijui kwenye basketball na kila kitu kuna kuwaga na substitute, unaelewa? Sometimes mnamtaka labda striker asiumie, unajua awe na energy mechi inayofuata, so anaweza akaingia akacheza kidogo and then mkamsubstitute na mtu ambaye ni noma, lakini ni mtu ambaye pengine mechi ambayo inaokuja mmuhitaji sana. You get what I mean? That's why anasema do the math, you are a substitute so you play nothing. Alafu anakuja anakuambia tell the pedophiles I got 16s, they ain't touching. Pedophiles ni wale watu ambao wanapenda, nasemaje, ni watu ambao wanapenda kujiengage na mahusiano na watoto wadogo, naweza nikasema hivyo. Let's get it.
Yes, I'm a tech bro, but I'm software. Can't even get sick of this country cause of the healthcare. I'm talking poverty, corruption. Bro, it's hell here. The system's not working, so you gotta make it elsewhere. Osteoporosis, man, I'm back.
Multisyllabic, tunarudi tena, software, healthcare, hell here, elsewhere. You get what I mean? That's nice.
Osteoporosis, man, I'm back with problems. Came into the scene, people start losing balance. How you press the devil with your God given?
Kiingereza jamani, Kiingereza, eh? Kiingereza anakwambia osteoporosis, man, I'm back with problems. I came into the scene, people started losing balance. Osteoporosis ni, naweza nikasema sijui ni ugonjwa fulani ambao unafanya mifupa ya binadamu inakuwa iko weak. So anavyosema osteoporosis, man, I'm back with problems, came into the scene, people started losing balance. Mifupa yako, viungo vyako, hiyo mifupa sasa yako ikiwa ni weak, hauwezi kuwa na balance.
You get what I mean? Ikiwa weak hawezi kuwa na balance. Ah, come on guys. Ah. Imagine yani every time nikiwa natengeneza a good content ndio kuna watu wanaanza kupiga kelele. Kama sasa hivi kuna mtu ametoa mbwa wake, yani kuna mbwa sasa hivi anapiga kelele hapo. And then kuna some niggas, yani I don't know why. Every time nikitengeneza content ndio kuna mtu anakupigia simu. Ukiwa hufanyi content, no one is checking on you. Unaanza tu kufanya content, unataka kushoot, simu zinaanza kuita like nigga what? Sasa huyu ameachia mbwa sasa hivi, mbwa anatupigia kelele. Ah, come on. Crazy stuff. Mpaka wananitoa kwenye mood, man. So osteoporosis ndio hivyo. So I'm back with problems, man. Came into the scene, people started losing balance. So yes, amerudi na problem kama osteoporosis. Ndio maana watu wanakosa balance kwa sababu mifupa yao, bones are weak. You get what I mean? Hicho ndio kitu anachomaanisha.
Osteoporosis, man, I'm back with problems. Came into the scene, people start losing balance. How you press the devil with your God-given talent? People are weird, I don't know how much crazy I can manage. Got my city on my
Jesus, hiyo line ni kali. Hiyo line ni kali. Kwanza hiyo sio line, ni statement. Kali sana. How you praise the devil with your God given talent. Bro, unawezaje kumcha shetani na kipaji ambacho Mungu ndo amekubless nacho?
Got my city on my back like a jersey number. I give everything when I rap, but they don't feel the hunger. If you put me versus them, they're still outnumbered. We're all killers, so I'm Jeffrey and they still dumber.
So hapa nakwambia I got my city on my back like a jersey number. So unajua jezi za team, za hizi jezi za timu yoyote namba waga zinakaaga nyuma. So I got city on my back, niko na city yangu kwenye mgongo kama namba ya kwenye jezi. I give everything when I rap, but they don't see the hunger. I get it. If you put me versus them, they still outnumbered. Okay. We're all killers, so I'm Jeffrey and they are still Dahmer. So we all know Jeffrey Dahmer. Kama wewe humjui Jeffrey Dahmer, kindly nenda Netflix. Yeah, kaangalie kuna ile movie ilikuwa ni series ya Jeffrey Dahmer. Huyu jamaa AK yake nyingine alikuwa anaitwa nani? Wanamuita sijui hii sehemu inaitwaje? Milwaukee Cannibal. Huyu jamaa ni mmoja kati ya wale maserial killer hatari sana, Jeffrey Dahmer. Sawa. So ametumia Jeffrey Dahmer, but Dahmer ambayo ameandika hapa ni ile ya dummy, ile ya stupid. You get what I mean? So anasema we all killers kwa sababu Jeffrey Dahmer alikuwa ni serial killer. So we all killer. Me I'm a killer. Wewe ni killer. But the difference is mi ni Jeffrey, wewe ni Dahmer. Mi ni Jeffrey, wewe ni stupid. Wewe ni mjinga. You get what I mean? Nikutupie mawe. Wewe ni mjinga. Mi Jeffrey. We all killers, but mi ni Jeffrey, wewe ni fala. Hicho ndo kitu ambacho alikuwa anamaanisha hapa. Alright, that's nice.
Hunger brought the food back, so you better look sure. 5'5", but in the booth, Adentetokounmpo. I'm the type they bring in when they want some new flows. You the type to think the stripper loves them. You goofball. I got it differently. How I do it remains a mystery. Every
Okay. Hunger brought the fool back, so you better look Shaw. Luke Shaw alikuwa ni mchezaji sijui wa Manchester. Mi sio big fan wa mpira, lakini najua Luke Shaw. Watu ambao mnapenda mpira mnamfahamu Luke Shaw. Lakini pia angalia hilo neno look, lina sound, linasomeka kama look, Luke, but lina sound kama look. Angalia. So ukisoma sentence nzima unapata hunger brought the fool back, so you better look Shaw. Yani hunger imenirudisha wazee, yani njaa imenirudisha kwa ubaya, so you better look because show nayoileta sio ya kawaida. You better look Shaw. But hapa ameandika Luke Shaw, Luke Shaw mchezaji wa Manchester whatever, and then anakuja anasema 5-5 but in the booth Antetokounmpo. We all know Antetokounmpo. Yeah, watu wa basket. Yeah.
5'5" anamaanisha yeye ni mdogo yani ki size. 5'5" ni kajamaa kafupi hivi. Sawa. Lakini akiwa kwenye booth yeye ni giant. You get what I mean? I'm the type they bring in when they want some new flows. Oh, okay. You're the type to think the stripper loves him. Yeah, you goofball. Okay, that's crazy. Let's get it.
Full back, so you better look sure. 5'5", but in the booth, Adentetokounmpo. I'm the type they bring in when they want some new flows. You the type to think the stripper loves them. You goofball. I got it differently. How I do it remains a mystery. Every line is a hit. I think of bars and get epiphanies. Every symphony on every track, I give a piece of me. I do it simply, me and the pen in perfect synchrony. The flow is tight, it makes streams and radio waves. How you 28 and underground? Are you digging a grave? Bro, it's silly and strange. And
At this point, natamani sana atokee rapper Kenya amdiss Cosign Black. At this point, natamani sana atokee rapper Kenya amdiss Cosign Black and then Cosign Black amjibu huyo rapper. I'm telling you, itakuwa ni massacre. I'm telling you, what? The flow's tight, it makes streams and radio waves. Okay. How you 28 and underground? Are you digging a grave? Bro, how come una miaka 28 na bado we ni na uko underground? Bro, what are you digging, nigga? Are you digging a grave? So hii ni moja kati ya lines ambazo zilinifanya nione like, okay. Who is he talking to? Ni nani anamuongelea? Cosign, hii line ni ya nani? How you 28 and underground? Are you digging a grave? Jesus Christ. Ah. Skia. The flow is tight, it makes streams and radio waves. How you 28 and underground, you dig in a grave. So radio wave, dig in a grave. Okay? Bro, it's silly and strange. So radio wave, dig in a grave, silly and strange, clearly insane, people your age. Crazy shit, right? Some crazy shit.
waves. How you 28 and underground? Are you digging a grave? Bro, it's silly and strange, and it's clearly insane. Just hang your boots and get to work like the people your age. Back to my roots, none of these people impressing me. Boys anaklemieni wa streets, labda sesame. Kazi kujichocha kwa verse mkisema silly shit. Watoto mnabishana na mimi, hamna akili kids. Manzi yako kwa DM sergeant anataka
Back to my roots, know this. Kuna hii line sikuelewa Cosign. Lakini kama ni mtu ambaye unasikiza sasa hivi na unaniangalia, nisaidie hii line. Anasema boys ana claim ye ni wa street, labda Sesame. Sikuelewa. Kazi ni kujichocha kwa verse mkisema silly shit, watoto mnabishana na mimi, kwani hamna akili kids? Kuna ile Ubongo Kids. Do you know Ubongo Kids? Hicho ndo kitu ambacho Cosign ulikuwa unajaribu kumaanisha kuna Ubongo Kids. So ubongo, akili, hamna akili kids, I don't know. But drop down your comment and let me know. Yeah.
mimi hamna akili kids. Manzi yako kwa DM sergeant anataka favor. Shida nini bro, mbona una date manzi anaga pesa? Sina hiyo work.
Yo, narudia tena. That's why nimewambia kitu kimoja. Natamani itokee siku mtu amdiss Cosign Black. I wish. I wish. Because kuna kitu nimeshakiona kwake. Yeah. Kuna kitu nimekiona sana kwake. I wish. I wish itokee hivyo. Yeah. Let's get it. Anakwambia manzi yako kwa DMs urgently anataka favor. Shida nini bro? Mbona una date manzi anaga pesa? What's the problem, man?
Sina hiyo wakati siku hizi natongoza over 30s. Nataka marua msena nidai ana bahati. Shit is
Nataka marua mzee ananidai nataka marua mzee ananidai hana bahati. I think marua ni pesa, right? Yeah. But naomba tu niseme mapema. Mimi pia niko na line kama hii Cosign. Yeah. Mzee ananidai hana bahati. Tofauti ni kwamba wewe tu umewahi tu kuitoa. Yeah, so acha tu nijuai mapema. Hiyo ngoma siku ikitoka, Watu wasije wakasema, "Oh, umemcopy Cosign Black." Hapana. Wanasemaga great minds think alike, si ndio? Yeah, so mi ya kwangu ilikuwa nasema hivi, wanasema Freddy hana bahati, staki hizo drama za Diana Bahati. Unajua? Yes. Kwa hiyo na hiyo ngoma niliandika kitambo sana, karibia like 3 years ago. Inatoka lakini this year. I think ikitoka itakuwa ni ngoma moja kubwa sana ya hiphop, hata kama isipokuwa kubwa, lakini is one of ni ngoma ambazo mimi nikizisikizaga I'm like, yeah, ni noma. Let's get it.
Ugly kushinda statue za LD. Shughuli hai workout juu competition si healthy. Saizi Kenya ni LG, mifuko ni empty. Mheshimiwa ko selfish, ona anasukuma Bentley. Ah, yo.
The Godfather 2 ndio imeisha hivyo wazee. Crazy shit. Shout out to Mapema, you made a banger. Shout out to you, Cosign Black, man. It is what it is, au vipi? Make sure unakwenda kwenye streaming platforms, tafuta album inaitwa I Don't Wanna Graduate ya Cosign Black. Bro, nenda kasikilize hii album and then njoo kwenye comment uniambie favorite song yako ni ipi. Till next time, mimi naitwa, si mnanijua. Kama unijui hata mimi sikutambui. Alright.